Once again nimerudi tena au nimerejea tena hewani. As you know, Harmonize siku ya jana aliachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Teacher. Anazo ngoma mbili ambazo ziliachiwa kwa wakati mmoja zile audio, lakini siku ya jana akaachia video ya ngoma yake ya Teacher. Ile nyingine alishirikishwa. That's why kidogo naona ameona aikaushie na sidhani kama video yake inaweza kutoka. La Teacher, video yake ilitoka siku ya jana na ikaanza kwa kusuasua sana. Ndani ya lisali moja ilikuwa na views kama 90 na ngapi k hivi, hata views 100,000 ilikuwa bado haijafikisha. Watu wengi walishangaa zaidi baada ya kuanza kuona speed ya ngoma hiyo kutazamwa imekuwa ya ajabu sana, na ndani ya masaa 10 tu ikafikisha watazamaji, jumla ya watazamaji milioni 1, jambo ambalo watu wengi hawakulitegemea kabisa. So views ya watazamaji milioni 1, huwezi amini ngoma hiyo ilifikisha ndani ya masaa 10 peke yake. Mimi nimekuja kukupa update ya kile ambacho kinaendelea muda huu kuhusiana na watazamaji wa ngoma hiyo, na nitakuja tena hapa kukujuza baada ya mwezi mmoja au wiki kama tatu hivi. Nimekuwa nikikwambia kila siku kwamba mi waga siaminigi spidi kali ya mwanzoni afu baadaye mzigo uje ugande. It's better msanii ajaribu kumaintain mzigo wake, huo unaendelea kuingiza views za watazamaji siku hadi siku. Ndani ya mwezi mmoja pia nitakuja hapa kukupa update ya kile ambacho ngoma hii itakuwa imekiingiza. Ila ndani ya masaa 10 ilikuwa imeingiza jumla ya watazamaji milioni 1, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi zaidi. Na uwezi amini ndani ya masaa 10 hayo hayo, hiki kitu sasa ndo kiliwastajabisha watu wengi. Ndani ya masaa 10 hayo hayo ikapiga views milioni 1,500,000. Milioni 1,600,000 wakaingia. Hapa ni milioni 1,500,000. Screenshot yangu inaonyesha views milioni 1,500,000. So views 500,000 wakaingia ndani ya lisali moja lile lile. Kama unavyoona hapa ilikuwa within 10 hours, alafu hapa within 10 hours hiyo hiyo, alafu wakaongezeka views 500,000, kitu ambacho kidogo sidhani kama kilishawahi kutokea kwa msanii kutokea hapa East Africa, hata wasanii wengine wakubwa duniani. Ndani ya lisali moja views 500,000. Du. So kitu hiki kimewastajabisha watu wengi na kuhisi pengine walihisi pengine kuna mchezo unachezwa au pengine Harmonize anafanya mchezo wa kununua idadi ya watazamaji. Views 500,000 ndani ya lisali moja. Du, ni kasi ya ajabu kweli kweli, ni kasi ya kimbunga. Alafu baadaye naona sasa hivi imekwama hivi. Ilifikisha jumla ya watazamaji milioni 2 ndani ya masaa 14. Alafu mpaka sasa hivi masaa 24 yamepita, ni siku moja sasa na masaa kadhaa, lakini imegotea kwenye views milioni 2,100,000. So speed ni kama imeanza kupungua. So imeanza kupungua, imepungua. Labda tusubirie tuone inaweza ikaongezeka tena. So watu wengi wamehisi pengine kuna kamchezo hapa Harmonize anakafanya baada ya kuona video ya ngoma hiyo, mara speed inakuwa kasi sana, alafu baadaye speed yake ni kama inakwama hivi, na watu wengi kushindwa kuelewa ni kitu gani hasa kinaendelea kwenye video ya ngoma hiyo ya Teacher kwake Harmonize. Wewe baada ya kutazama speed ya ngoma hiyo umehisi hisije? Utaniachia maoni yako, ila kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba nisome maoni ya mashabiki uone namna gani hasa design fulani kama hawaamini amini hivi. Naomba nianze na huyu anaitwa Metric PM, anasema kwamba da bro, hawa ni wale ambao waliacha maoni yao kwenye ukurasa wangu wa Instagram baada ya kuposti habari hiyo. Naomba nianze na huyu anaitwa Mahesabu JR, anasema kwamba anajitekenya mwenyewe na anacheka mwenyewe. Anaitwa Ayub Nana, anasema kwamba kwa siku moja au mbili mzee. Anaitwa Sanga, anasema kwamba aache ujinga huyo. Anaitwa Tembo, anasema kwamba tupo kazini tunawanyosha. Okay, sawa. Anaitwa Mdoni, anasema kwamba yeye aliweka emoji za kucheka kumaanisha kwamba hicho kitu pengine kimemstajabisha. Anaitwa Official Winston, anasema kwamba aliweka emoji za kucheka alafu akasema da. Anaitwa Simba Suma Simba, aliweka emoji za kucheka. Anaitwa Musa Maringwa, alisema kwamba anayumba huyo. Anaitwa Wilbon Boniface, anasema kwamba du, aliweka emoji za kucheka. Anaitwa Mr Mind, anasema kwamba na imenasia hapo tangu jana, ila wapo kwenye chakula, baadaye wakirudi wanapiga milioni 2 nyingine tena. Anaitwa Bizo Boy, anasema kwamba nanunua miswaki iliyotumika jumla na lejaleja, wataalamu wa mambo bana. Anaitwa Kiba Forel, anasema kwamba hamna kitu hapo, huyo aache mziki tu, maana anaforce umaarufu Hiyo ni mbaya, kujimwambafai, hamna kitu kama hicho, haiwezekani. 10 hours 1 million alafu after 2 hours iti akaingiza views 800. Nchumali una moyo wewe. Anaitwa Musa Maringwa, alikuja kwa mara nyingine tena akasema kwamba saa ile so ile alibusti Mangdakiwe imekwama saizi 3 weeks na 4.1 million. Haina ujinga huu. Huu ujinga unamponza. Du. Anaitwa Strong nani huyu, aliweka emoji za kucheka nyingi sana, alafu akasema kwamba what am I laughing. Anaitwa Kiba Forel alirudi kwa mara nyingine tena akasema kwamba kiwalale huyu huyu anataka kudhihirisha kuwa ana mashabiki ila sio kitu kwa channel, sio kitu kwa kweli. Mashabiki alionao ni wachache sana. In fact until now his video ita stay in 600K kwa kumpendelea hapo, lakini halali tunavyojua ni 500K per day. Hapo hamna kitu, ndo maana hata mtandaoni haitrendi kivile. Alafu kwa views hao, yani kuingia namba moja ingekuwa muda sana, maana trending za juu YouTube nao zina one week na zaidi, so hazina speed. Kwa nini asingezitupa huko? So anadai kwamba kama kweli au views wangekuwa walali mashabiki, huyu shabiki anaitwa Kiba Forel anadai kwamba ingekuwa namba za juu kabisa kwenye ile trending tab ya sasa ile namba moja, because right now it's very easy kwa ngoma mpya ambayo ina kasi ajabu kushika namba moja. So watu wengi wanashangaa kwa nini haishiki hata namba moja, lakini ndio hivyo, views wake wana kasi ya ajabu kama spidi ya mwanga. Anaitwa Official Kinani huyu anasema kwamba viewers wa kuchiti ndio hawa sasa. Hongera sana Harmonize. Anaitwa Boz Mvela anasema kwamba tupo busy na rais wa kitaa, goma kali kutoka kwa Night True Boy. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Baba Queen anasema kwamba Harmonize tushamdharau. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba maroboti hayo. So watu wengi ukijaribu kuangalia maoni ya waja hapa wanahisi pengine kuna kamchezo Harmonize amekacheza. Siwezi kusoma maoni ya watu wote, nadhani tunaweza tukamaliza kesho. Kitu ambacho kimewastua watu wengi zaidi, to be honest even me also, ni baada ya kuona views zaidi ya 600,000 hivi wakiingia ndani ya lisali moja, kitu ambacho kimenichanganya sana, na hiyo spidi nikaanza kuona du, sio spidi ya kawaida kabisa, ila hakuna kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha Harmonize sijui hawa watazamaji amenunua. So huwezi kumhukumu mtu kwa kosa ambalo halina evidence. As you know, niko very professional, so siwezi kumhukumu pia mtu wakati sina kithibitisho chochote kile kinachoonyesha kwamba hao views wa Harmonize eti ni wa kununua. Maoni yako kwako wewe ni yapi kuhusiana na kasi iliyoanza nayo kutazamwa ingoma hapo katikati pia, and right now ni kama imepoa hivi tena? Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nilihitaji kukupa update ya kile ambacho kinaendelea muda huu kuhusiana na ngoma hiyo ya Teacher ama piano ya kwake Harmonize. Middle Simba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.